Ninavyovipitia mimi ukweli.
Nikwambia sikutaki wewe mwanamke mpumbavu mkubwa. Shika takataka lako wewe. Nani akusamehe? Wewe unaomba mimi msamaha. Wewe unaomba mimi msamaha mimi? Mimi kusamehe wewe? Eh? Mimi kusamehe wewe? Eh? Nenda kwenu. Nenda kwenu mpumbavu mkubwa. Jamani wazee wangu. Baba na mama, samahani kwa kuwalia mbaya. Mimi msimamo wangu bado uko pale pale kuwa yule mwanamke simuhitaji tena kutokana na kitendo alichonifanyia. Na hivi ninavyowaambia, nimeshamtimua, nimemfukuza. Sihitaji kabisa kumuona hapa. Hilo ni la kwanza. La pili, siku mbili hizi hapa, muda wote na saa yoyote mimi nitaondoka. Mkiona tu hamnioni, basi mkae mkijua nishaondoka na msipate shida ya kunitafuta. Kwa muda wote mimi nitaondoka, nitaenda kutafuta maisha mbele. Nishajua kumbe pesa ndio kila kitu.
Sasa unaondoka kwa sababu ya mwanamke au?
Baba, nadhani unatambua kabisa kuwa mapenzi yanauma. Yule mwanamke mimi ndo alikuwa nimemweka moyoni na sijategemea kabisa katika dunia hii kama atakuja kuniumiza. Na yeye nilikuwa nampenda kushinda kitu chochote hapa duniani. Yaani nilifikia hatua ni yeye ndo namuona yani ni zaidi ya mama yangu. Yaani nilikuwa nampenda sana. Afu leo hivi hakuja kunifanyia kitu kama hichi kweli.
Sisi tunaogopa na wewe usije tukakukuta juu ya kamba unaning'inia ukajinyonga. Ndio tunachoogopa. Lakini kama uko salama hivi tunaonana basi. Eh? Hamna shida.
Naambiwa mimi ukweli, mkumba naambiwa mimi ukweli, mama mama ukweli.
Sasa hizi jamani.
Upana 40, urefu 60.
Salama.
Nimemkuta Sauda.
Sauda?
Eh.
Ndio nani?
Wewe niangalie mzee wangu, uko uchi au?
Umeona ile design yako juu, nikajua alokuja anamuuliza Sauda mwenzie. Kumbe wewe mwanamume.
Utajua wewe. Sauda nimemkuta.
Baba usite jeuri. Umemfuata Sauda, umemfuata nani?
Nimempata Sauda.
Ah, kelele sasa.
Nimemkuta.
Sasa kama umemfuta Sauda, si ngoja uitiwe.
Tutakutafutia pumbavu nini?
Bibi sio
Basi tusiwe.
Wewe
Wapo kuja nyumbani kwetu hapa.
tulia, kama unamtaka Sauda, umekuja kwa Sauda, utampata Sauda.
mzee.
Eh, msubiri tukuitie.
Tulia, nishamaliza gharama zangu kibao jua kwa mtoto ujue.
Ngoja ngoja.
Sasa amwite.
Mwite Sauda.
Sauda.
Sasa wewe umetumwa.
Mwite.
Mwite hiyo shoga yako ndani.
Wewe nini bwana wewe? Wewe Sauda! Sauda!
Toka, shoga yako anakuita.
Sauda mwenzio.
Takutukera hapa saa hizi watu tuna mawazo yetu kibao.
Alafu nini? Anakuita wewe.
Ah, shoga yako anakuita huyo.
Shoga yako mwenzio wote mliosuka nywele.
Wewe kidampa. Nakupigia simu yangu unipokelee uongo. Na kutumia message unijibu uongo. Wakati unakaa unajichanua kama maua saa nne nataka 20,000 na kutumia una delay delay delay. Leo kukata utepe kwa muone utaki uongo. Tunatoka hapa mimi na wewe mguu wangu mguu pili. Magetoni na kukata utepe. Unanielewa mamtuli? Oa, ulete utepe huo. Shamba. Kulia wewe huko.
Aya. Balaa dunia.
Unaona kaka? Baba. Kikoa. Unampikia mgeni mwenyeji wa chungu. Mimi nilikwambia mwanamke yoyote ukimwona anaingia vichochoroni kumtafuta mwanamke mzee, afu ni mwanamke mdangaji. Na yeye mdangaji bwana.
Kwa hiyo ni mdangaji. We mponde. Mponde ukome. Eh, baba mbona ana balaa? Kunifanya mimi mdangaji, yaani mimi nadanga. Hatari. Haya, na wewe unataka kuondoka unaenda wapi? Afrika Kusini.
Sielewi, sielewi, mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay. Ukweli, ah, la, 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 la. Ukweli, ah, ma, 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 ma. Ukweli, ninavyovipitia mimi. Ukweli, mchawi naambiwa.
Samahani mama. Sasa ungefunga mlango basi mama. Kawaida ungefunga, mimi nikajua kuna mtu. Ah, bahati mbaya kweli.
Usijali baba mkwe. Maana na mwanao hayupo. Inawezekana ikawa siku nzuri sana kwetu.
Siku ya nini?
Ah, baba. Tulia.
Siku ya nini?
Lakini si ushaniona baba mkwe. Kwa vizuri tukamalizane kabisa.
Kumalizana vipi mama?
Twende bwana.
Wapi?
Twende.
Wapi? Ah, mwanangu na
Baba mkwe. Tu mwenyewe ndio muoga kiasi hiki jamani. Sema leo ilikuwa siku nzuri. Shabu.
Wazazi wangu, nimetii wito wenu.
Bwana, tumekuita hapa. Tumekuita kwa kweli kwa tabia za mkeo. Tumeshindwa nazo, mienendo yake mibaya. Kwa tunaomba umwache basi. Hatumtaki. Mwache.
Hivi wazazi wangu, mnahitaji nini katika maisha yangu? Maana naona kama kuna drama zinaendelea hapa ndani. Hivi Hadija mlisema kuwa hafai, ni mbaya. Na mimi kweli nimeona kweli hafai, nimeachana naye. Mmeniahidi kunitafutia mwanamke ambaye alikuwa bora, mwanamke sahihi kwangu. Na ndio maana mmenitafutia huyu mwanamke. Na mimi nimekubali. Sasa leo tena mnakuja kuniambia tena kuwa huyu mwanamke hafai. Niwaelewe vipi? Naomba mnisikilize kwa makini. Huyu mwanamke mimi nampenda na huyu mwanamke sitomwacha. Huyu mwanamke mmemtafuta nyinyi wenyewe. Leo hii tena mnakuja kuniambia tena mwanamke tena hafai tena nimwache. Baba, mama, na waheshimu wazazi wangu. Hilo swala msahau. Mke wangu nampenda na sitomwacha.
Wewe unamuelewa yule?
Wewe umemuelewa? Wewe umemuelewa? Wewe si ndio unataka? Nimekwambia toka siku ile, wewe haya umeyataka wewe na leo hayo sasa.
Vidole na macho.
Sio kidole na macho.
Umenielewa? Vidole na macho.
Mimi nilikwambia muda mrefu. Natakiwa mwanamume ndio nitafute mchumba wa mwanangu. Lakini wewe ukajitia mbele mbele nakwambia unaenda vichochoroni unahangaika huko mwanamke huyu hata muoa ndio matokeo yake haya sasa. Hataki kumwacha.
Hatamwacha.
Hawezi kumwacha. Sasa sema
kwanza wewe umeona wapi mwanamume akaenda kumtafutia mke mwanawe? Wewe mzee, mimi nakwambia nina wasiwasi wewe. Yule msichana mimi nina wasiwasi na wewe. Yule msichana wewe lazima leo ninakwambia wewe msichana na nani? Lakini wewe unajifanya wewe mjuaji sana kuliko watu wote.
Jamani. Kwani vipi asubuhi asubuhi makelele? Nasikia mnagombana unagombana. Baba unamwambia mama kama mfunda mahala kitu gani jamani?
Huyu
dole hiyo. Dole na macho.
Huyu mamako.
Dole na macho. Pita ukae. Kaa kwanza.
Unataka kunyonya damu? Lazima
damu ya nini? Amwangalia alivyokuwa na mchezo wa kitoto.
Ingani?
Akunyonye damu huyu.
Huyu mamako kaitafuta jazuri. Na mimi nilimwambia. Mimi ndo natakiwa nimtafute mchumba, nimtafutie mwanangu. Lakini yeye kaona mbele mbele kahangaika na dunia. Mwanangu, najua hakuna shida tabia. Kamleta. Sasa katuletea gume gume limemshinda mtume ndani huko. Mwanangu balaa. Vituko anavyofanya yule bibi tukamwambia tumemita kakako Malole hapa. Bwana mwanamke sisi kwa vituko na mienendo yake anatufanyia hatutaki. Aondoke. Si ndio? Malole katuambia hapa aondoki na mimi simuachi. Au tena kibiligwa biligwa mbele ndo ananiuliza mimi tena. Umemuelewa? Nikamuuliza umemuelewa? Kwa sababu ndio unatafuta. Unatochaje takataka humu ndani kama ile? Wewe ndio hayo matatizo ni ya kwako.
Sasa baba, unavyodhani kaka Malole atawaelewa? Mkeke kamwacha sio muda mrefu. Mkafanya namna yenu mnajua wenyewe, mkamtafutia mwanamke kaoa.
Kaka siku mbili tatu tu hajamaliza hata wiki, mnaanza kusema mwanamke ana visa, mwanamke hivi. Hivi baba inakuingia kabisa akilini?
Sikiza nikwambie mwanangu. Asikudanganya wala nini. Yule msichana yeye mwanamke wako.
Baba, kile kitoto mimi si mkubwa jamani baba.
ndio Mkubwa kabisa mwanangu. Mwanamke wake bibi alivyomvalia kimini siku uliona. Alafu sasa yule msichana ndo kavaa kimini hiki hapa alivyokuwa anamfanyia babako ameona. Unataka mzee, unataka. Umeona ndio alivyokuwa anamfanyia. Hebu wewe nifikirie, una bwana wako afu umemkutana msichana anamfanyia vile. Wewe utajisikiaje?
Sasa usinyanyuke mwanangu.
Asinyanyuke afanye nini?
Wewe bwana.
Afanye nini?
Huyu naenda kumwandikia talaka aondoke.
Aondoki mtu yangu. Aondoki mtu.
Kichacha
mke wako nenda kamtoe.
Unazimu. Utaona kaya kwa taifa kusubiri kamfanyia kazi.
Tena mimi nasubiria. Yaani mama aondoki mtu baba. Ni wazee, hebu nisikilizeni kwanza. Mmeelewa? Nisikilizeni kwa makini. We baba na we mama. Nyinyi si mnamfanyia fitina yule mwanamke Hadija mpaka kaachwa na kaka Malole nyinyi. Nyinyi tena mlifanya fitina mara mchawi, mara mvivu, mara piki, mambo kibao. Mimi sio mkaja hapa nyumbani, lakini kila nikija mashtaka, kila nikija mashtaka. Tukafanya namna mpaka yule mwanamke kaachwa. Hatujakaa sawa, kaka kawa mwanamke mwingine, tena mnaanza visa si nini si. Sasa nakwambia nini? Nakwambia ni yule mwanamke aondoki. Hatakaa papa na mimi siko upande wenu tena. Niko upande kaka Malole. Kwa sababu nyewe mna visa, naona uzao wenu unakuja ni vibaya. Kitu gani sasa? Kitu gani? Maana kila mwanamke mbaya, kila mwanamke mbaya. Nyinyi wazuri, mna uzuri gani nyinyi? Mbona mwisho visa? Eti sasa nakwambieni hivi, kama mmechokana kaeni. Mshazeeka mnataka kumpea talaka, talaka gani? Sasa nakwambiaje wewe baba wewe? Huyo mke wako mna kumwandikia talaka, mkae kwa kutulizana. Tena mkae. Nyinyi si mnataka matatizo? Haya amekuja. Tena amekuja mpaka ndani. Sasa kaeni kwa kutulia na mimi sipo kama mnavyonijua. Mguu nje mguu ndani. Sasa hivi nenda kujiandaa zangu, nenda zangu huko kudangia mbele kwa mbele. Sasa nyinyi mkae hapa.
Eti kisa miguu. Mambo bado ukweli, ay, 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 ukweli, la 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 la, ukweli, ninavyovipitia mimi, ukweli, mchawi naambiwa mimi, ukweli, mgumba naambiwa mimi, ukweli, mama mama, ukweli, ninavyovipitia mimi, ukweli, ah, oh la la la.
Pau. Pau.
Be? Shikamoo.
Mamako kwa?
Mama, nikuulize wewe, mimi ndo nimeamka asubuhi sijamuona. Hivyo hapa nilikuwa nataka nije kumgongea hapo. Na maagizo nimwachie, kuna sehemu naenda mara moja.
Mimi nashangaa. Maana mlango tumeufunga. Na mpaka sasa hivi hapa nilipotoka nimeufungua mimi mwenyewe. Nashangaa hayupo. Afadhali ingekuwepo hata uvunguni, hapa sasa kwa uvunguni au kaanguka. Simuoni.
Mbona mimi nimeamka tangia asubuhi nafanya usafi na
Mzee Mpondi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Ma.
Samani mzee. Nimependa kupata taarifa maana wakati narudi nimepita nyumba kama ya tatu mtaa wa pili hapo. Nimekuta bi mkubwa kanasa, alafu kuna watoto kibao wamemzunguka pale wakiwa wanampigia makelele. Nikaona sio vema nije kwanza nikupe taarifa ili kwa jina namna kuweza kumsaidia.
Mama gani?
Mke wako wewe ndo anayemzungumzia mimi hapa.
Kana sana nini na umeme?
Yaani ninachozungumzia sio kwamba kana sana umeme. Maana nimemkuta kavaa manguo meusi afu na mahilizi hilizi hivi, alafu kulingana na watoto waliokuwa pale walikuwa wanamuita wakiimba kwamba mchawi mchawi. Hivyo nikaona kinaweza katokea cha kutokea, ni wai nije nikupe taarifa ukajue namna ya kuweza kumsaidia.
Mke wangu mimi?
Huyo huyo.
Kaka, unamjua mamangu wewe? Unamjua Bipeko?
Unamjua mama yangu nakuuliza?
Fao. Umekuja kueleza taarifa. Taarifa zifanyie kazi. Anasema mke wangu mimi. Si ndio mama yako wewe?
Ndio.
Sasa ukathibitishe kwanza ni yeye. Huyu hajui watu. Twende twende.
Wewe kaka. Kaka.
Jamani. Fao.
Twende.
Sasa unataka kumfanya nini? Au kafanya makosa kuja kupa taarifa?
Matatizo yameumbiwa kwa kila mtu, usijifanye we peke yako ndiyo mkamilifu. Visa vingi unavyonifanya sisemi, mambo mengi mnanizungumzia sisemi, mdomo na nyamaza kimya, lololololololo. Mashemeji mawifi wananisengenya kwa chini chini, hata baba mkwe ameungana na mama mkwe. Eti kisa mi mgumba. Mambo bado. Unavyovipitia
Analia.
Matatizo yameumbiwa kwa kila mtu, usijifanye we peke yako ndiyo mkamilifu. Visa vingi unavyonifanya sisemi, mambo mengi mnanizungumzia sisemi, mdomo na nyamaza kimya, lolololololololo. Mashemeji mawifi wananisengenya kwa chini chini, hata baba mkwe ameungana na mama mkwe. Eti kisa mi mgumba. Sielewi, sielewi mambo bado. Ukweli, ukweli, Navyovipitia mimi UKWENI, mchawi naambiwa mimi UKWENI, mgumba naambiwa mimi UKWENI, mama, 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 UKWENI, ninavyovipitia mimi.